Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele linaandika mume akimbia akidaiwa kumuua mke wake kwa risasi.
Na bwana.
Mwanza.
Mwanza huyo.
Alafu hii kitu hii.
Sasa unakimbia nini?
Risasi 7 za kichwa.
Ngoja sasa unakimbia nini?
Alishampiga pia kwenye watu wanavyoeleza, aliwahi kumpiga na kitako cha bunduki akazimia masaa 3.
Hata angempiga na ipsi.
Na nasikia wameoana juzi tu.
Swala ni hivi, hata angewana nusu saa.
Haina hata mwaka ndoa.
Wewe umempiga mtu risasi za kichwa 7. Maana yake wewe ni shujaa.
Na shida ni kwamba bibi eti inasemekana alienda kuangalia mpira akachelewa kurejea.
Nasema hivi, si umempiga risasi 7, maana yake wewe ni shujaa, unaweza ukayakabili yale baada ya kupiga risasi.
Mpira. Pita kwenye bibie hakuaga.
Unakimbia nini?
Inasemekana bibie hakuaga pia. Akaenda kwenye show.
Unamwelewa Zembwela?
Zungu, unajua maana wewe ni shujaa.
Baada ya kupiga risasi 7, maana yake uko na uwezo wa kukabiliana na kifatacho.
Na inasemekana jamaa huwa anapendaga kutishia watu na bastola kifuani, anapiga juu pa pa pa.
Unakimbia nini?
Sasa zamu yake.
Sikilizeni, unajua sikiliza. Wakati mwingine hata wajinga huwaga wanakaa kwenye jamii. Tuishi nao kwa akili.
Ndio ile ile hata wajinga wanazeeka pia.
Huyu ni mjinga tu kama wajinga wengine.
Inasemekana ni tajiri mkubwa, anamiliki meli, nani, mitumbwi ya uvuvi
Bado utajiri haukupaswi wewe ukawa na akili za chini ya nyayo.
na kambi kubwa ya kumiliki wavuvi.
Ila jamii ya Tanzania.
Sikiliza Zungu bwana wewe.
Zungu wewe sasa sikiliza.
Huyu ana utajiri kuliko Abramovich bwana.
Zungu.
Ana utajiri kuliko Bakhresa.
Hebu tumia.
Ana utajiri upi unaozungumzia wewe?
Mimi nakupa dondoo za
Ngoja.
Zungu katajwa kwenye gazeti gani?
mtuhumiwa.
Zungu.
Matajiri wanatajwa hadharani.
Mimi nakupa dondoo.
Tumia hii nguvu kutuelekeza.
Matajiri wanatajwa hadharani bwana.
Na inasemekana
Huyo ana
Ngoja.
familia
afadhali ya kipato.
Haya.
alikuwa anategemewa sana na familia pande zote mbili.
Wewe Zungu. Zungu.
Haijalishi.
Ndio uue.
Hata
Nisikilize.
Alikuwa anakaa pia na shemeji zake hapo
tunamtegemea Mungu na bado kuna watu wanakufa.
Sikiliza.
nyumbani.
Tena watoto wachanga.
Alikuwa anakaa na shemeji zake nyumbani.
Tumia haya.
Kwa hiyo.
Ngoja.
Na walikuwa pia na ugomvi kabla ya tukio halijatokea.
Wewe Zungu.
Bibi alienda kwao.
Kurasa za magazeti.